Ni moja ya kiungo muhimu katika mwili wa binadamu. Basi leo hii makala ya Siha Njema yatajikita kuangazia juu ya ugonjwa wa macho mekundu maarufu kama red eyes, ambao ni moja ya magonjwa ya muda mrefu. Ugonjwa wa red eyes ni ugonjwa ambao huhusisha macho kuwa mekundu kama dalili kubwa. Katika makala hii tumekuchambulia chanzo cha ugonjwa wa macho mekundu red eyes, dalili zake na jinsi ya kuzuia usipate pamoja na matibabu yake. Chanzo cha ugonjwa wa macho mekundu. Ugonjwa wa macho mekundu yaani red eyes hutokana na mashambulizi ya vimelea vya magonjwa kama vile virusi ambavyo husababisha vishipa vidogo ndani ya macho kuvimba na kupasuka, kisha damu kuvilia ndani ya jicho. Maambukizi ya kwenye ngozi ya juu ya golori ya jicho ni maambukizi yanayosambaa kwa kasi kubwa. Hakuna tiba maalum kwa ugonjwa huu, na hata bila tiba dalili hii huisha zenyewe ndani ya wiki 2. Usafi ni jambo muhimu katika kuzuia maambukizi haya kusambaa kwa wengine. Mlipuko huu husababishwa na kirusi kijulikanacho kwa jina la adenovirus kwa zaidi ya 80%. Dalili za ugonjwa wa macho mekundu ni pamoja na macho kubadilika rangi na kuwa mekundu. Hii ni ishara ya vishipa vidogo vya damu ndani ya macho kuvimba na kupasuka, kisha damu kuvilia ndani ya jicho. Kuwashwa na macho, kuhisi kitu kama mchanga ndani ya jicho lako, kuvimba kwa jicho, kuhisi hali ya kuugua ndani ya macho. Hii ni ishara ya kutengeneza hali ya vidonda ndani ya jicho. Macho kuwasha au kutoa machozi. Ni nini kifanyike ili kuzuia ugonjwa wa macho mekundu? Ikiwa jicho lako haliumii na kuona kwako hakujaathiriwa, labda sio jambo kubwa. Ugonjwa huu wa macho mekundu unaweza kupona wenyewe ndani ya siku chache. Ikiwa jicho lako haliumii na kuona kwako hakujaathiriwa, labda sio jambo kubwa. Ugonjwa huu wa macho mekundu yaani red eyes unaweza kupona wenyewe ndani ya siku chache. Mpaka unapona, unashauriwa kuto kugusa gusa macho yako. Usivae miwani inayogusa macho, na kama kuna ulazima wa kuvaa, hakikisha miwani yako inakuwa safi na usivae kwa muda mrefu zaidi ya inavyoshauriwa na uzingatie usafi. Jinsi ya kuzuia ugonjwa wa macho mekundu. Watoto wadogo wagonjwa wanaoenda shule wanashauriwa wakae nyumbani hadi dalili zinapoisha, kwa kuwa ni ngumu kuzuia maambukizi yasisambae kwenye mazingira ya shule. Watu wazima wanaweza kwenda kazini, ila wanapaswa kuzingatia kanuni za kuzuia kutokuambukiza au kuambukizwa na kufuata kanuni za kuzuia maambukizi. Watumishi wa afya wazingatie kutopeleka maambukizi hayo nyumbani kwa kufuata kanuni za kuzuia maambukizi. Usiguse au kupikicha macho. Uchafu pamoja na viini vya magonjwa kwenye mikono yako pamoja na vidole vinaweza kusababisha hali hii zaidi ya wekundu wa mwasho ndani ya macho. Zingatia usafi kwa ujumla ikiwa ni pamoja na kuhakikisha mikono yako unanawa kwa maji safi tiririka na sabuni. Kwa wale wanaopaka makeup, hakikisha unaondoa makeup yako vizuri na kuacha macho yako yakiwa safi. Epuka vitu ambavyo huweza kuleta usumbufu wowote machoni kama vile vumbi, moshi na kadhalika. Hakikisha unaenda kuchunguzwa macho yako au kupima vipimo vya macho ikiwa una shida ya macho kuwa mekundu mara kwa mara au ikiwa hali ya macho kuwa mekundu haiishi. Yapo mengi yanazungumzwa kuhusiana na tiba ya ugonjwa wa macho, wengine wakishauriana kutumia mkojo, maji ya bahari, maji yenye chumvi, kitunguu saumu, chai ya rangi, lakini taasisi za afya zinashauri kunawa maji safi na tiririka. Tiba hizo.